Zaburi sura ya 118. Zaburi sura ya 118 mstari wa 13. Anasema hivi. Tumefika hapo. Zaburi 118 mstari wa 13. Tuko hapo. Anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Haleluya. Bwana akanisaidia. Jamani, msaada wa Bwana ni wa ajabu. Kuna kile kipindi ambacho adui anataka uanguke, biashara yako ianguke, maisha yako ya kiroho yaanguke, urudi nyuma, ukwame, usiinuke. Anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Amen.
Haleluya. Huu ndio msaada ambao tunatakiwa tuondoke nao leo, kwamba acha wafanye yote wanaoyafanya, lakini Bwana atakusaidia. Acha wakupangie mipango, lakini Bwana atafanya nini? Atakusaidia. Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Anasema hivi. Isaya 41 mstari wa 10. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Nitakusaidia. Wapendwa, Mungu ameahidi kutusaidia. Yaani inapofika eneo la kusaidiwa, inapofika eneo la msaada, hiyo ni ahadi ya Mungu. Ni ahadi ya nani?
Ya Mungu.
Mungu ameahidi nitakusaidia. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahali unahitaji msaada, Daudi anasema kwenye Zaburi 121, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes. Ndio. Yes.
Akasema msaada wangu katika Bwana.
Hallelujah.
Sababu yeye ndiye ameahidi. Wapendwa, hakuna mtu ameahidi kukusaidia wewe, hayupo. Ni Mungu peke yake.
Hallelujah.
Ni nani? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tukifika mahali tunahitaji msaada, tusiogope, tusione ni ajabu, turudi kwa Mungu tumwambie Bwana, uliahidi utanisaidia. Na leo ndio niko kwenye siku ninahitaji kusaidiwa, ninahitaji msaada.
Ndio. Amen.
Mimi siwezi, nimekwama, ninahitaji Mungu unisaidie.
Amen. Amen. Ndio.
Na kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu, ataitimiliza.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Atafanya nini? Atatimiliza. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makubwa. Watu wa Mungu, kutakuwa na utofauti tu kati ya wewe ambaye Mungu anakusaidia na mwingine wa hovyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameshaapa kwamba atatusaidia. Anasema usifadhaike kwa sababu mimi ni Mungu wako. Usiogope kwa sababu niko pamoja na wewe. Unataka uone msaada wa Mungu, acha kuogopa, acha kufadhaika. Biblia inasema wamjuao Mungu wao hawatafadhaika, bali watakuwa hodari.
Amen.
Lazima tuwe hodari, lazima tujiamini, lazima tuwe na nguvu, lazima tuwe imara. Usikubali kuyumbishwa. Kakitu tu kadogo unaona kama Mungu amekuacha. Huo ni udhaifu. Wewe unatakiwa uwe hodari, uwe imara ndani ya roho yako, kwa sababu Mungu ameahidi atakusaidia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yes, ameahidi atakusaidia. Na kupitia ibada hii Mungu anakwenda kushuka. Mungu anakwenda kukutembelea. Mungu anakwenda kukusaidia. Mungu anakwenda kukutendea mema katika jina la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa ili tuone huu msaada, turudi ile Zaburi 118. Zaburi 118 nitaongea point moja ya msingi. Hakikisha umeelewa. Jambo kubwa katika ibada hii ni kuelewa. Ni kufanya nini? Zaburi 118, turudi tena pale. Nitaanza mstari wa 5. Mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema katika shida yangu nalimwita Bwana. Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Haleluya. Bwana yuko upande wangu, alafu msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu ndio Daudi anasema nitawaona wanaonichukia wamefanya nini? Wameshindwa. Wanaonipiga vita nitawaona wamefanya nini? Wameshindwa. Wanaokutegea mitego utawaona wamefanya nini? Wameshindwa. Jamani, huu ni ufahamu lazima uwe nao ndani yako. Sasa Daudi anasema hivi, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu. Unataka uone msaada wa Mungu, jifunze kuomba huo msaada.
Amen.
Mungu ni kweli ameahidi atatusaidia, ila Mungu hawezi akakusaidia kama wewe hauko tayari kunyenyekea na kumwambia Baba, leo ndo ninahitaji ule msaada.
Amen.
Mungu, nimesema ili Mungu akusaidie lazima uzijue njia za Mungu. Mungu anatenda kazi na watu wenye unyenyekevu. Anatenda kazi na watu wenye nini?
Unyenyekevu.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Watu wenye nini?
Unyenyekevu.
Unyenyekevu. Watu wengi hawamuoni Mungu kwa sababu wana kiburi. Kiburi. Watu hawako tayari kunyenyekea. Watu wana matatizo ila wana viburi na matatizo yao. Ukiwa na kiburi, Mungu hawezi kukusaidia, hata mwanadamu mwenzako pia hawezi kukusaidia. Hakunaga mtu mjinga mpumbavu atamsaidia mtu mwenye kiburi. Kuna watu hata uwape milioni 5 bado wana kiburi. Hivi wewe mtu anayekulisha, mtu anayekusomesha, unashindwa kumnyenyekea, hicho ni kiburi cha namna gani? Haleluya. Mungu anakupa pumzi, Mungu anakuvisha, Mungu anakuamsha asubuhi. Wewe jana usiku moto unakimbizwa, yani wewe ulikuwa utakiwa hata kuamka leo, ila umeamka na bado unamuonyesha kiburi huyo Mungu, hutaki kumnyenyekea. Wewe utakuwa mtu wa namna gani? Alafu nategemea hilo tatizo litaisha. Halitaisha. Mimi nakwambia hivi, mtu wa Mungu, watu wengi wenye matatizo sugu waga wana viburi.
Amen.
Kuna watu hawasaidiki, Mungu hawezi kuwasaidia, mwanadamu hawezi kuwasaidia, hata wazazi wao hawawezi kuwasaidia. Ndio maana kuna watoto, wewe unaweza kufikiri kwamba mama yake ni mbaya, kumbe mama yake amefika wakati amesha give up kwa sababu yule mtoto ana kiburi. Ndio maana hata Biblia, amri kuu iliyowekwa kwenye Biblia, waheshimu wazazi wako, watii wazazi wako. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa mtu amekubeba tumboni miezi 9, amekunyonyesha, unamuonyesha kiburi, utasaidiwa na nani? Kwa hiyo Mungu ili atusaidie lazima tunyenyekee, tukubali. Tufanye nini? Tukubali kwamba sisi hatuwezi, yeye anaweza mambo yote. Tukubali. Njoo kanisani, nyenyekea. Watu wanataka wabembelezwe. Kuja kanisani mpaka sijui ubembelezwe ufanyiwe nini? Kwani mwenye shida ni nani? Eti mtu wa Mungu. Mungu ana shida? Shida tunazo sisi. Si ndio wagonjwa, si ndio tunadaiwa kodi. Mungu hadaiwi kodi, wapendwa. Hakuna mtu wa kumtoa pale alipokaa kwenye kiti cha enzi milele yote. Mungu anataka atusaidie sisi. Hatuko hapa asubuhi ya leo kumsaidia Mungu. Hatujamuumba. Yeye ndiye alituumba sisi.
Amen.
Hatumuongezei chochote, hatumpunguzii chochote. Ila yeye anaweza akatuongezea na anaweza akatupunguzia. Kwa sababu yeye ni Mungu. Na sio tu kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Mungu wa miungu. Yaani hata wanaojiita miungu na kujiita Mungu, huwa kuna siku wanaenda pale kusujudu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hata shetani waga ana ratiba, huwa kuna siku anaendaga kwa Mungu kusujudu. Asipofanya hivyo anakufa. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima na yeye aende. Kasome kitabu cha Ayubu. Sio kwamba tu anaenda kupeleka mashtaka, anaenda kuongeza pumzi. Sema amina.
Amen.
Vinginevyo atakufa. Shetani na ushetani wake wote anaendaga kusujudu kwa Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu wa miungu. Kwa lazima tunyenyekee, tumwambie Mungu ninakuhitaji. Sio kama mmesikia ushuhuda wa Mama Funo, ameongea kitu kizuri sana. Alijiwekea agano la kupiga magoti. Hiyo ni ishara ya unyenyekevu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anaweza akajiwekea agano, mimi Jumapili nitakuwa nafanya usafi kanisani. Ishara ya unyenyekevu. Mwingine anajiwekea agano, mimi nitakuwa na wahi kila Jumapili.
Ni ishara ya unyenyekevu. Mwingine anajiwekea agano, mimi nitakuwa natoa. Haleluya, watu wa Mungu. Huo ni unyenyekevu. Mwingine anajiwekea agano, kila baada ya ibada nitakuwa naenda kwa mtumishi, napiga magoti aniombee. Ni unyenyekevu. Mungu anavuta, yaani unyenyekevu waga unamvuta Mungu. Hata kama Mungu alikuwa anataka aende kwa mtu mwingine, ila mimi Baraka nikinyenyekea, Mungu anaahirisha, anaacha kwenda huko, anakuja kwanza kwangu. Hivi kuna mtu ananielewa? Ndio maana lile neno nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba. Nikafundisha ule mwezi wa 6, nikasema hivi, ule mwezi wa 7 nikasema hivi, tukiamua kunyenyekea tukaombea nchi, hata kama Mungu alikuwa hana mpango, unyenyekevu wako unamvuta Mungu. Unyenyekevu wako unafanya nini? Unamvuta Mungu. Nataka niongee na watu fulani asubuhi ya leo. Nataka niongee na familia fulani asubuhi ya leo. Kuna watu wengi wako na matatizo ila ni wajuaji. Huwezi kumsaidia mtu mjuaji. Huwezi, hata Mungu hawezi. Hivi unajua kuna watu hata Mungu waga wanamkosoa. Hivi kama Mungu anataka kutenda, mpaka niombe kwa sauti. Yaani wewe mpaka Mungu mwenyewe unamuedit. Mpaka nitoe sadaka. Kuna mtu ananielewa? Ila kwenye kupata watoto ujiulizi, kapate sasa mtoto bila kwenda kwa mume wako. Mwanaume beba mimba sasa. Haleluya. Kama ni hivyo, wewe kwani wewe hivyo ni hizo ni taratibu, hizo ni njia Mungu aliziweka kwamba lazima mtaomba, lazima mtaenda kanisani, lazima mtatoa sadaka na nitaonekana. Kama ambavyo aliweka njia. Unataka uwe na nguvu, lazima ule. Lazima ufanye nini? Ule. Huwezi ukajiuliza hivi Mungu ulikuwa una njia nyingine? Acha kula. Siku tatu tu utakosha pata akili. Jina Bwana libarikiwe. Yes. Huo ni utaratibu, hizo ni njia. Mungu anatembea kwenye kanuni. Mungu anatembea kwenye maelekezo. Kwa hiyo lazima tunyenyekee watu wa Mungu. Haleluya. Lazima tufanye nini? Tunyenyekee. Jamani, kama kuna kitu ninaomba kwenye kanisa hili kisije kikawatokea, usije ukawa na kiburi. Usije ukawa na nini? Hamna kitu kibaya. Na watu wa Mungu wengi tuna viburi. Hii Biblia nimeshaisoma hii zaidi ya mara 4. Yote mwanzo mpaka Ufunuo, mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa unakuta mtu hii Biblia hii hajawahi kumaliza hata kitabu cha Mathayo tangu aokoke, na ana miaka 5 kwenye wokovu. Unaenda kumkosoa mtumishi wa Mungu. Hivi una ujasiri gani? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ni kiburi. Hicho ni nini? Unakaa mahali kabisa unaongea mapungufu ya mchungaji. Hivi wewe unayajua ya kwako vizuri? Haleluya. Mimi nishagafanya conclusion. Ukiona pungufu moja la mchungaji au dhambi moja ya mchungaji, ujue mshirika dhambi zake ni 500. Mtu anakurupuka huko alikokurupukia, unajua hivyo unayajua ya kwako vizuri. Hayo uyaoni. Ili kibanzi lako ulioni liboliti, si ndio? Hivi unajua ule mfano Yesu alichokuwa anamaanisha? Yaani mtu mwenye boliti, ukiwa na boliti hata kuona uwezi ukaona. Yaani boliti ni sawa sawa hii simu ikikaa hapa, hilo ndio boliti. Ila sasa mtu ambaye ana boliti, yeye anaenda kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzake. Hivi unajiuliza huyu wewe mwenyewe huoni, umewezaje kutoa kibanzi cha mwenzako? Kibanzi ni kale ulishaingia na kajiti, kakijiti. Utu tumanyasi huko, kamepeperuka kaingia jichoni. Umewahi kumtolea mtu kauchafu kwenye jicho? Hapo ndo kakibanzi. Ila boliti ni lile dude liko hapa. Hiyo ndio boliti. Sasa mtu mwenye boliti yeye anaona kakibanzi kako. Unajiuliza anakaonaje? Haleluya. Niliwafundishaga hapa. Yesu alimwambia yule mwanamke asiye na dhambi awe wa kwanza kukurusheni jiwe. Tukaja tukagundua kumbe wale ndio walikuwa wazinzi wale Concord. Ila wanataka yeye huyu yeye asizini, wao waendelee kufanya nini? Kuzini. Kwa nini kwa wewe kwako unaona sio dhambi, ila kwa mwingine ndio unataka ahukumiwe? Jina la Bwana libarikiwe. Ninawaponya. Ninafanya nini? Nawaponya. Unyenyekevu. Wengi tunapoteza unyenyekevu kwa Mungu, tunapoteza unyenyekevu kwa wazazi, Tunapoteza unyenyekevu kwa watumishi wa Mungu. Tunapoteza unyenyekevu kwetu sisi kwa sisi. Biblia jamani, hatuna muda ningewafundisha. Biblia imefundisha kama mtu ni bosi wako mnyenyekee. Biblia imefundisha. Nenda kwa wapendwa, mwajiri mpendwa utajuta. Mpendwa aweze akakunyenyekea eti wewe ni bosi wake. Mimi nakufukuza. Haleluya. Nakufukuza ukalale njaa, ukajiajiri mwenyewe huko. Haleluya. Biblia imefundisha enyi watumwa watiini bwana zenu, nyenyekeeni ili mafundisho ya Mungu yasitukanwe. Sasa unakuta mpendwa umemhurumia, umesema huyu ni mpendwa, hana maisha, ngoja nimpe kazi, ngoja nimweke asimamie biashara yangu. Hakunyenyekei tena, anaanza kujiona yeye ndio boss. Anaanza naye kuwa anaingia kazini na koti. Haleluya. Vitu vingine mwe mnatumia unyenyekevu. Bosi amekuja na koti, wewe vaa t-shirt. Haleluya. So unataka upendeze mpaka umzidi bosi. Mwisho wake bosi anasema hii ni nini? Hii ni vita. Haleluya. Hicho ndo kilimuua Hamani. Hamani anaona kabisa hali ishakuwa mbaya, anajisogeza pale kwa Esther. Mfalme akasema huyu mwisho wake atamchukua na mke wangu. Mfalme akasema hii haiwezekani. Haleluya. Akasema huyu sio adui wa Wayahudi, huyu atakuwa adui yangu mwenyewe. Jina Bwana libarikiwe. Watu wanaogopa competition. Huko kwa bosi wewe nyenyekea, jifanye ujui. Sio unasema mimi nimesoma na degree. Kumbe jamaa ananizidi hadi. Hey. Unaona tu anakuambia sasa huu mradi tunaumaliza mwezi huu, mwezi ujao hatutaendelea nao tena. Kumbe ameshakugundua ukiendelea pale utamzidi. Anakufukuza, anaenda kutafuta mtu ambaye ana unyenyekevu. Mtu mmoja aseme amen. Hivi kuna mtu yule amenielewa? Kuna wakati kubali kutukana, kubali kufokewa. Bosi wako anakufokea, we kubali, ni unyenyekevu. Mtumishi wa Mungu anakufokea, kubali, hautapungua, hautakatika mkono, hautakatika mguu. Mume wako anakufokea, kubali. Wamama oye. Hapo ampataki. Nasema wamama oye. Sasa wamama oye, haki na usawa. Ni kiburi, ni kiburi. Mimi nawaambia watu wa Mungu. Wadada wengi sasa hivi wana viburi, ndio maana hawaolewi. Sababu Mungu anaangalia moyo. Pride. Mwanaume gani ataishi na wewe? Unataka uwe juu kila siku, wewe ndio uwe juu, wewe ndio uwe na utawala, wewe ndio uwe na neno la mwisho, final say. Mimi nimesema leo hatuli mchicha na hatutakula mchicha nyumba hii. Kiburi hicho ni kiburi. Alafu wote mnashangaa kwa nini fulani haolewi. Mimi nafuatiliaga watu. Kuna watu hawatakuja kuolewa hata Mungu ashuke. Mungu mwenyewe hawezi akawapa ndoa. Tutaendelea kuwawekea mikono, watapata miujiza mingine, sio ndoa. Kiburi. Haleluya. Yaani mimi niolewe na mwanaume wa hivi? Unataka uolewe na waje? Mwanamke hata uwe na magari, hata uwe na PhD, hata uwe na nyumba 5, bado wewe ni mwanamke tu. Bado wewe ni nani? Wewe ni mwanamke tu. Mwanaume hata kama ana baskeli, ila yule ni mwanaume. Yule ni, yani hata kama ni katoto kama kaka Kenya, haleluya, ni kama mwanaume. Hebu wanaume tujiamini.
Amen.
Haleluya. Wanaume tufanye nini? Kama kuna mdada umemuelewa na hauna hela, nenda. Hata kama ana gari, wewe nenda, wewe si mwanaume. Haleluya. Kwani atajioa? Wewe yeye bado ni mwanamke tu. Anahitaji atulie. Alafu unakuta eti mwanaume hana hela, hana nyumba, hana gari, alafu umemwoa mwanamke ana nyumba, ana gari, anafanya kazi TRA. Alafu unakuwa unamuita baby. Anatulia. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Watu wa Mungu tukiweza kunyenyekea, kuna miujiza mingi tutaiona. Mungu anashindwa kututendea kwa sababu kuna kakiburi bado. Kuna watu hata uwaombeeje na Mungu anajibu kabisa. Yaani ile tu yeye kuja akasema, jamani, hiyo gari ndio nunua ni kwa sababu ya prophet. Anasema nitampa utukufu. Yaani kuna mtu tu kuja akasema, jamani, mimi hivi nilivyo ni kwa sababu mtumishi aliniwekea mkono. Afanye nini? Hawezi, hawezi. Hicho ndio kinaitwa nini? Kiburi.
Kuna mtu bora afe na tatizo. Yaani aweza akasema kwamba nimpigie mama prophet, nimwambie mama naomba uniombee. Bora afe nalo. Hivi leo kuna mtu amenielewa? Tunataka msaada wa Bwana. Kuna mtu unaona kabisa njia zako zote zimefeli. Unajua nikienda kwa fulani, nikienda kwa Tito, nikamwambia niazime 100,000 na niazima, ila unasema atanionaje? Kiburi. Hicho nini? Haji, yani haji. Anakufa na tatizo lake ila haji. Ukitaka Mungu akusaidie, na kazia kwenye pointi yangu, kuwa mnyenyekevu. Kubali kufanya nini? Kubali kufanya nini? Hivi kuna mtu ananielewa?
Kunyenyekea. Amen.
Yes, tukubali kunyenyekea mbele za Mungu. Na maombi ni ishara kwamba umenyenyekea. Ukimaliza kunyenyekea Mungu, mnyenyekee mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nyenyekea kwa wazazi wako.
Amen.
Nyenyekea kwa watu unaofanya nao kazi, watu waliokuajiri. Nyenyekea, utaona Mungu anakuinua. Watu wanaoinukaga waga ni wanyenyekevu. Kuna mtu nampa 100,000, anasema mimi siwezi kufanya biashara ya mtaji wa 100,000. Hivi wewe tukikupa milioni 10 ndo unafikiri utaiweza? 100,000 imekushinda. Yani mimi siwezi hivyo biashara vya kwenda kupanga barabarani. Siwezi kufanya hizo biashara. Alafu huyo hana kitu. Huyo hana kitu. Hicho ni kiburi. Unyenyekevu utakufanya kuna muda watu watakuona wewe ni mjinga, hata kwa miaka hii miwili, hata kwa miaka hii mitatu, ila umekubali tu kujinyenyekesha. Siku moja nilikuwa namsikiliza Bishop Gwajima na mke wangu tulikuwa naye. Gwajima akasema hivi, kuna kipindi kwenye maisha kubali kujipendekeza. Akasema, hey, unakuta eti mtu anasema mimi vya kujipendekeza siwezi. Sasa wewe umepigika na watu ili wakusaidie, kubali. Haleluya.
Amen.
Kubali. Jumapili hapa nilitolea mfano. Nikasema unaweza ukatoka baada ya ibada ukamwambia mzee wa kanisa, isee hiyo t-shirt hiyo material yake. Haleluya. Nako ni kaunyenyekevu. Wakaka we. Hivi unajua mdada unaweza tu kumsifia ndio kwa umepata na mchumba. Hivi mimi nitapataje mchumba? Wewe mwambie tu yani kwa kweli kwenye ibada ya leo ulipendeza. Kumbe tangu mwaka uanze hajawahi kuambia mfanye nini? Anasema huenda yule ndo ananipenda. Unapata mke. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, namalizia. Daudi anasema nalimwita Bwana, Bwana akanijibu. Tuna watu wengi wana viburi. Maombi ni unyenyekevu. Tukubali kurudi kwa Mungu, tusione aibu. Kubali kulia. Kuna watu eti wao hawajawahi kumlilia Mungu. Hezekia alikuwa ni mfalme, ila kuna siku alifanya nini? Alilia. Mungu akamwambia nimeona machozi yako. Siku nyingine jifungie chumbani, we lia, mwambie Mungu hapa mimi sijui natokaje. Lia, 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 lia hata lisali zima, lia. Mlilie Bwana.